Mfanyabiashara wa Pemba akiagiza kontena yake haipiti Unguja, inakuja Pemba, ambapo feasibility yake imekamilika. Tunasema ile advance payment ya asilimia 18 tumeshalipa. Muda wote bandari ya Wete itaanza kujengwa na kukamilika kwake. Lakini pia tuna bandari hapa hapa Micheweni ya Shumba mjini ambao tuna maelewano mazuri, maingiliano baina ya Mombasa, Tanga na Pemba. Tayari na ile feasibility study yake imekamilika, muda wote inakwenda kujengwa. Hizi ni bandari kubwa ambazo zinajengwa hapa Pemba. Na tayari serikali imeelekeza kununua speedboat za serikali mbili zitakuwa zinatoa huduma Tanga, Pemba, Mombasa na Unguja. Sasa kwa kweli kwenye miundombinu ukiacha barabara, mfano mkoa wa mjini pale Zanzibar una kilomita 101.9 zote zinajengwa na kazi unaona inaendelea na barabara zote kubwa, lakini tutajenga maflyover, barabara za juu zile ambazo tayari mkandarasi, lakini kubwa zaidi tangu Jumatatu mpaka leo hivi serikali ilikuwa inalipa fidia maeneo ya kule Mfikiwa kwa ajili ya uwanja wa ndege wa kisasa kabisa wa Pemba, ambao tayari serikali imetafuta zaidi ya euro milioni 170 ambazo inakwenda kujenga airport ya Pemba. Fedha zimeshapatikana, serikali ishalipa fidia muda wote, ambayo airport ya Pemba kukamilika kwake itakuwa na uwezo wa kutoa ndege yoyote kubwa duniani, ndege lenye uwezo kuchukua abiria 350 mpaka 400. Ile runway yake tunaita njia ya kurukia itakuwa na urefu wa zaidi ya mita 2300. Kwa maana hiyo itakuwa kubwa ukilinganisha katika viwanja vya Afrika Mashariki. Hii itakuwa ni runway kubwa ikifuatwa na uwanja wa ndege wa Zanzibar Abeid Amani Karume wa Unguja. Kwa maana hiyo Pemba inaenda kufunguka kwa maana lakini ukiacha hilo katika kuiboresha Pemba, Dr. Mwinyi kaja na kitu amazing na wewe hizi uje kusikia. Kuna kuja Dr. Mwinyi Smart City, mji wa kitalii wa kisasa unakuja kujengwa Pemba, ambao utakuwa na majengo yenye urefu zaidi ya orofa 25 ambayo yatakuwa na huduma zote, supermarket, hospitali. Unaitwa Dr. Mwinyi Smart City. Mambo yake yameshakamilika, eneo limeshatengwa. Tutakuwa na nyumba zaidi ya pale zisizopungua nyumba 45 za orofa.
Na ilitajengwa Micheweni nasikia au?
Sasa wewe mwenyewe unajua, sasa wewe mwenyewe unajua mambo mazuri. Sasa kwa kweli ndio maana nakwambia hatuna sababu ya Zanzibari ambapo Dr. Mwinyi kilipo chake ni kumrejesha madarakani kwa nguvu tu. Maendeleo makubwa hakuna mtu anapagusa, lakini hata ninazungumza na ndugu zangu wa Pemba, hata katika serikali yake Dr. Mwinyi, mawaziri wengi kutoka Pemba kawapa nafasi wakiongozwa na makamu wote wawili, makamu wa kwanza tunamwita Othman Masoud kwa Pemba, makamu wa pili kwa Pemba, waziri wa elimu Lela kwa Pemba, waziri wa tawala za mikoa Masudi Pemba, Shamata kwa Micheweni hapa hapa Pemba, Uchumi wa Buluu Sulemani Pemba, Mheshimiwa Mwana Harusi Pemba. Sasa unataka nini tena wa Pemba? Baraza zima la mawaziri asilimia kubwa ni kutoka Pemba. Sasa ni kuchapa kazi na Wapemba.
Asante sana katibu, naona.
Sasa hivi tumlipe zawadi tu Dr. Samia na Dr. Mwinyi kuhakikisha anarudi kwa kishindo, na majimbo yote Pemba tunawapa CCM kwa sababu ya maendeleo. Miaka tangu 95 tumeanza kupima vyama vingi. Ndugu zangu wa Pemba walikuwa wanachagua upinzani, lakini hakuna maendeleo yote walioletewa na wapinzani. Kuna mambo yanafanywa na serikali kuu ambapo maji, barabara, umeme, hospitali, elimu tayari serikali ya Dr. Mwinyi ishafanya. Sasa tuwaulize ndugu zangu wa Pemba kwenye majimbo yao siku zote wanachagua upinzani. Mbunge anapewa zaidi ya milioni 35 kila mwaka kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake. Mwakilishi anapewa milioni 20 kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake. Wanazipeleka wapi? Kazi yao kuchangia chama na kuhamia Unguja na Dar es Salaam na kula na wao. Wananchi leo Dr. Mwinyi kaika zaidi ya bilioni 50 wananchi wakakope, lakini hawana mwakilishi wa kuambia kama hii fursa ipo mkakope. Wanafaidika wengine, wao wanakuwa wanyonge tu siku zote. Alafu wanakuja huku wanadanganya watu kwamba serikali hakuna maendeleo, lakini ukweli ni huo.
Asante sana.
Na sasa hivi ndugu zangu wa Pemba waamke. Chama pekee kitachoweza kuwaletea maendeleo ni wawakilishi wa CCM. Serikali kuu kama central government inafanya maendeleo hayo, lakini serikali ambazo zile za mitaa ikisimamiwa na wabunge na wawakilishi kwenye maeneo yao wanapewa fedha hiyo zaidi ya milioni 50 Ajili ya maendeleo, lakini cha kusikitisha hata kisima cha milioni 3 hakipo cha kuchimba, alafu anakuja kuwadanganya watu kwenye vijio vya kasusi. CCM huyo hajaleta maendeleo. Kazi ya serikali kuu ndio hayo, miundombinu nakwambia ipo na mnaiona inafanya. Wao wanafanya nini?
Katibu, asante katibu anasema kulipa Dr. Mwinyi ni kumrejesha madarakani kwa kile ambacho amekifanya kwa upande wa Zanzibar. Ni kauli ya katibu mwenezi wa Zanzibar Bwana Hamisi Mbeto. Kwa hivyo tunaye hapa na message tayari, katibu, ziko nyingi, lakini kuna sehemu muhimu ambazo bado hatujazigusa, na hapo nakitaka tuguse kidogo, baadaye tupate message na turuhusu simu.
Naam, twende. Sawa, tuendelee.
Twende kwenye swala ambazo umegusia kidogo, masuala ya maji. Tumeona barabara nyingi imetibuliwa na kuna madude yamelazwa. Ni madude gani?
Kwanza katika mradi wa maji, baada ya miaka miwili hii itakuwa historia ya maji. Leo hapa Micheweni tu tuna concrete tank reserve pale lenye ujazo wa lita zaidi ya milioni 10 limewekwa pale, ambapo sasa hivi mmeona ile tuna kitu tunaitwa transmission na distribution. Mmeiona transmission ni ile ambayo maji yanatoka kwenye kisima yanakwenda kwenye tenki kubwa, baadaye yanaingia kwenye mfumo wa zile main line ambao tayari miundombinu kama mlivyosema, mlikuwa mnaona wananchi kila pahala panachimbwa kwa kujaza, na bomba zilizolazwa ni bomba kubwa za nchi 6 na nchi 4. Kwa maana hiyo maji yataweza kuflow kabisa. Tukishamaliza ile transmission ambayo sasa inakuja distribution. Distribution ni kuchukua maji kutoka kwenye main line na kuwapelekea kuwaungia wananchi, na tayari hiyo imefanyika sasa hivi. China tuna shida ya maji ambayo tuna tenki limekutajeni zaidi ya lita milioni 10 ipo pale. Sasa tunataka nini? Na ambayo hii nchi nzima serikali imeweka zaidi ya bilioni 35 kupitia pesa za kodi kwa ajili ya maji, lakini tumechukua mkopo kupitia Exim Bank, benki ya India, kuhakikisha wananchi mambo muhimu yote wanayapata.
Naona
Ndio maana nikakwambia kwamba huna suala utakalolisema Dr. Mwinyi hana majibu nalo. Na mimi ndo msemaji wa chama hichi na ndo mimi mwangalizi wa ilani naijua kwa kichwa.
Asante sana.
Kwamba ndio maana sasa hivi tulipofikia kuna maeneo Dr. Mwinyi anatukopesha zaidi.
Asante sana.
Ametekeleza hayo.
Kwenye line msikilizaji, halo. Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Tuambie ni nani na uko wapi?
Bwana, mimi hapo unaongea na Mjeda Chumani Pemba.
Habari za Machomane?
Habari za Machomane ni njema, habari za
Hapa twashukuru sana, karibu sana. Kama kuna swala, kuna mapendekezo kupitia Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Karibu sana.
Asante sana. Cha kwanza ambacho kwa nahitaji kuongea, kwa sababu ya kwamba kuna hii mikopo iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Mikopo hii ina changamoto nyingi sana. Na changamoto za mikopo hii ni kwamba wanapokwenda wale walioko chini, ambao kuwa ni watu ambao kwa kidogo kipato cha chini, wanawaambia kwamba kama mtu hana nyumba ambayo ina thamani ya kiwango cha fedha ambacho kuwa anahitaji kuchukua, hawezi kupata mkopo huo, isipokuwa tajiri ambaye kuwa na uwezo wa kupata kumiliki jengo ambalo kuwa lina thamani ndiye ambaye kuwa anapewa mkopo huo. Kwa maana hilo ni ombi ambalo kuwa napenda lishughulikiwe, kwamba wote watu wako sawa, changamoto zipo na umaskini, wengi wa Pemba ni maskini. Ninachokuwa napendelea swala hili, ningependelea kwamba wao hao viongozi waliangalie kwamba Pemba kuna wanyonge ambao kuwa hawamiliki wengine nyumba za tofali, wanamiliki tu nyumba za udongo ambazo kuwa na wahitaji wapate mkopo ili wakidhi mahitaji yao.
Shukrani sana.
Changamoto ambazo kuwa nahitaji zishughulikie, zifanyiwe kazi.
Asante sana katibu, amesikia. Kwenye line ya leo.
Halo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Nani unaoko wapi?
Kwa faida yako na kwa faida ya msikilizaji, hii ni sauti ya mzee wa 97 na wakilisha Micheweni Round About.
Karibu sana mzee wa 97 round about Micheweni, karibu sana.
Asante. Kwanza nimshukuru mgeni wetu kwa kauli yake aliyozungumzia kwamba kwa sasa hivi mzigo utakapotoka nje moja kwa moja utaishia kisiwani Pemba. Hilo ni neno la zuri na lenye kupongeza. Ni faraja kubwa kwa sisi wananchi, ajabu asilimia kidogo inakuwapo gharama ya bidhaa inapungua. Lakini sasa pia kuna kipengele cha pili hapa alichokizungumza kwamba malipo ya Dr. Mwinyi ni kumrejesha madarakani. Hiyo ni sawa, malipo yake ambayo kwa Lakini sasa hii hapa juzi tume imeshatangaza daftari la kujisajili wapiga kura, na vijana wengi hatuna sifa zilizotangazwa ili kuweza kuingiza kwenye daftari hilo. Je, kiongozi wetu anatuambiaje kuhusu hili?
Shukrani sana. Kwenye line msikilizaji, leo
Ndugu yangu Ali Masuri Kombo, habari ya 97 Jamii FM Radio.
Hapa ni shwari kabisa. Ni nani na uko wapi?
Bila shaka ni kutoka pande za watu wa Shuma mjini. Kwa sasa nizungumzia mitaa bingwa Kigorofani. Bwana mtaalamu ndo naona, lakini wengi wanaita mfalme wa pasi. Habari ya 97.
Hapa ni shwari kabisa. Moja kwa moja swala lako, mapendekezo yako.
Bila shaka kwanza nimshukuru kiongozi wetu ambaye tayari amefika katika maeneo hayo ya kurusha matangazo moja kwa moja. Na sisi wana Shuma mjini tayari wiki tumesikia. Bwana, sisi watu wa Shuma mjini tuna kilo kimoja ambacho tunafikiria kwa muda mrefu sana. Bwana, ni kuhusu swala la maji. Hivi ni wakati wa mvua, maji tunapata alhamdulillah, lakini pindi ikisimama jua tu maji inakuwa tatizo liko pale pale, tunapata dhiki ya maji, watu usiku hawalali, wengine wagonjwa, wengine walemavu wanapata dhiki ya maji kwenda kuchota miji mingine maji. Bwana, hili ni swali la kukaa chini kwa haraka haraka ili tupate maji nasi watu wa Shuma mjini. Ukienda Micheweni maji tayari yapo, ukienda Pwani maji yapo, ukienda Wingwi, ukienda Kiwi maji yapo, lakini changamoto yetu watu wa Shuma mjini bado haijaondoka, na tunatarajia changamoto hizo inshallah kama alivyoeleza Rais wa Mapinduzi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, kama tatizo hili inshallah itakaa sawa, lakini nawaomba viongozi mkae chini na mlifuatilie hili swala ili likalipate haraka haraka tupate kupata na haya maji ili
Asante sana. Asante sana. Kwenye line ya leo. Hello.